Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Allahumma la shay'in min ni'amika rabbana nukadhib falakal hamd. Kauli ya kujibu aya fabiayi alai rabbikuma tukadhiban. Naam, hivi ndio walikuwa wakisema majini, na kwa hivyo na sisi natakiwa tuseme kila tunaposikia fabiayi alai rabbikuma tukadhiban. Surat Rahman, Surat fabiayi alai rabbikuma tukadhiban. Mwenyezi Mungu anatuzindua, anatuambia kwa njia ya nasaha na kwa njia ya kutupa ibra, funzo, mazingatio, naam, ili tuseme hatukadhibishi na neema yote ya Mola wetu, falaka alhamd. Tulifika katika aya ya 18 na leo tunasoma aya 19 na 20 na 21. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Maraja al-bahrayn yaltaqiyan bainahuma barzakhun la yabghiyan fabiayyi alai rabbikuma tukadhiban. Na kama tawahi tutaingia pia katika aya ya 22, yakhruju minhuma al-lu'lu'u wal-marjan fabiayyi alai rabbikuma tukadhiban. Maraja al-bahraini yaltaqiyan bainahuma barzakhun la yabghiyan fabiayyi alai rabbikuma tukadhiban yakhruju minhuma al-lu'lu'u wal-marjan fabiayyi alai rabbikuma tukadhiban. Naam, jambo la mwanzo lilotaja hapa maraja al-bahrain, huwa alladhi maraja al-bahrain, yani mazaja. Na maana hapo nini? Ameziendesha al-bahraini, bahari mbili, na bahari mbili inaweza kuwa bahari kwa bahari, inaweza kuwa bahari sea na bahari ocean, inaweza kuwa bahari na mto. Iliyokuwa na kubwa na yenye nguvu zaidi inachukua jina la mwanzo. Unaposema shamsan, majua mawili, ashamsu wal qamar, jua na mwezi. Na lugha hii inatumia yaleta baina bu'd al-maghribaini, inaweza kuwa pia maana baina bu'd al-mashriq wal maghrib. Maghribaini imetumika kwa kusudia maghrib na mashriq. Na lugha hii ya Kiarabu maarufu inajulikana kwa mambo mengi sana, mambo mengi sana. Hata wengine wanasema al-qamaran, ukisema al-qamaran kwa shamsu wal qamar pia, lakini zaidi maarufu shamsan. Kwa hivyo mengi yanakwenda kwa ukitumia moja lililokuwa kubwa linachukua na maana ya pili katika lugha ya Kiarabu hivi. Hata katika mzungumzo wa watu kwa jumla, wanawake wana uslubu yao katika kuzungumza na wanaume uslubu yake, lakini unaposema mwanamume na mwanamke pamoja unatumia jina nini? Jina la mwanamume kuingiza pamoja hata na wanawake. Innama yuridu Allahu liyudhhiba ankum ahla albayt. Maneno yote yalikuwa ya nisaa nabii, ya nisaa nabii, yenye wake za mtume, yenye wake. Halafu kwa nini yote anawapa nasaha Mwenyezi Mungu wakeze mtume? Kwa sababu anataka kuondoshia uchafu. Innama yuridu Allahu liyudhhiba, hakika Mwenyezi Mungu anataka kupenda nasaha zote hizi, anataka kukuondoshia nini? Arrijsa, uchafu, uovu. Rijsa ankum, ingelikuwa wanawake ingesema ankunna, lakini kwa sababu annabii pia katajwa pamoja nisaa pamoja na mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa hivyo imetumika ankum. Kwa hivyo lugha zito tunatumia badala ya. Kwa hivyo haina maana kwamba yani kwamba lazima iwe ankum, ankum wa ankunna, la, ankum basi inatosha. Ilikuwa zito inachukua maana zote mbili. Kwa hivyo hapa unasema Bahrain, bahari mbili, inaweza kuwa bahari sea na bahari ocean, inaweza kuwa bahari na mto, nahar na nini. Hivi ndivyo lugha mara nyingi sana.
Na maraja albahraini, anaziendesha bahari mbili, yaltaqiyan, zinakutana au zikutane. Maraja albahraini, anaziendesha bahari mbili, yaltaqiyan, zinakutana, bainahuma, baina bahari mbili hizi, bainahuma barzakh, na barzakh ni hapa hajiz, kitu cha kuzuia. Barzakhun ni kizuizi, baina yao kipo kizuizi, bainahuma barzakhun la yabghiyan, kizuizi hichi kinazuia bahari mbili hizi zisiingiliane. La yabghiyan, la yamtazijan, zisichanganyike. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipotoa aya kama hizi na wafasiri akasema, mazaja Allahu maa albahrain alazb walmalih, Mwenyezi Mungu ameziacha zichanganyike ziingiane bahari mbili, moja alazb, maji matamu, la pili walmalih, maji yenye chumvi, yaltaqiyani, zinakutana, bainahuma barzakh, yani bainahuma hajiz, baina yao kuna hajiz, kizuizi. La yabghiyan, la yamtazijan, haziingiliani, hazichanganyiki, maji ya huku na huku yakaingia kawa kitu kimoja, kama unavyotia helzo mfano katika maji, maji yanageuka mekundu pale pale na inachanganyika, inapata utamu. Ukitia sukari kwenye maji inachanganyika na dissolve, inayayuka ndani yake. Lakini maji mawili ajabu katika bahari katikati, kwa mtu wa jangwani karne ya 15 nyuma, asiyejua bahari, asiyejua elimu yote ya kisasa, akaweza kusoma maneno mazito kama haya, maraja albahraini yaltaqiyani, na bahari mbili hizo unaziona wapi ya Muhammad bahari mbili, ikiwa si maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala? Subhanaka ya Rabb. Bainahuma, baina maji mawili haya, aina mbili hizi za maji, bainahuma barzakhun au bimaana hajiz la yabghiyan, haingiliani maji haya, la yamtazijan. Bainahuma hajizun la yaghlibu ahaduhuma, haighilibu, haishindi, haizidi nguvu. La yaghlibu ahaduhuma khasais al-akhar, haishindi nguvu na kuharibu zile sifa za maji ya pili, feature zake, physical feature zake haziharibu. Kwa hivyo khasais fiziaia zinabakia vile vile, maji ya huku na maji ya huku haziingii, zinazoingiliana zikagusana, basi kuna hajiz kati yao na stop. Wewe unakwenda wapi? Kaa huko huko. Wewe unakwenda wapi? Kaa huko huko. Maji ya kati mengine mepya hayo tena nini, hajiz tu, maji membamba ambayo maji haya tofauti, la si ya huku wala si ya huku, mepya haya. Ya Muhammad, ya Rasulullah, maneno haya haki uliopokea kwa Mola wako, nashhadu ala dhalika, nahnu nashhadu ala dhalika, tunashuhudia kwamba si maneno uliyosema wewe, bal huwa kalamullah, maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hii hajiz hii la yaghlibu ahaduhuma ala khasais al-akhar, hayaharibu maji haya yenye nguvu sifa za maji yale ya pili. Bal kullu wahid minhuma, bali kila moja katika maji haya mawili muhtafidhun bima audaa Allahu fihi, huhifadhi sifa zake kama alizozipa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Fayabqa al-'adhbu 'adhban wal-malihu maliha, fayabqa al-'adhbu 'adhban wal-malihu maliha, yanabakia maji matamu matamu vile vile na maji yenye chumvi machungu yanabakia vile vile. Walau talaqaya, hata kwamba wanakuja akakutana. Na kama alikuwa akielezea, nakumbuka zamani katika mwaka 79 au 80, Sheikh Abdulmajid Zindani alikuwa anaelezea katika mwaka 1969, kama kumbukumbu zangu hazijanikhini, anasema kwamba nini? Anasema kwamba ilitoka chombo kinaitwa Discovery. Chombo hichi kwa ajili ya kufanya uchunguzi wa bahari, yakenda katika Bab el Mandeb, maji yanapokutana.
Baina Indian Ocean na Red Sea. Yanapokutana maji, wakawa wanatizama sifa za maji, wanafanya uchunguzi. Na maji kama tunavyojua na sifa chungu zima. Kuna sifa density, uzito wake, kuna sifa kathafa yani, kuna sifa salinity, uchungu wake. Maji mengine machungu zaidi kuliko yana chumvi zaidi kuliko mengine. Leo hapa ukitizama, ukiogelea katika maji yetu hapa Forodhani, alafu nenda ukaogelea katika Gulf, bahari ya Imarati au sehemu zile, utaona kwamba unapokoga kule unajiona uko juu, na kila ukitaka kupiga mbizi unajiona mzito, wendi sana chini. Wakati hapo ukipiga mbizi unashukia kwenda chini zaidi. Muluha yake, salinity yake ni kidogo less, hata wana ifiki, lakini kule 3.6 3 point something, mazito maji yana uzito. Hata chombo kinapokwenda baharini kinakuwa juu juu, kinaelea zaidi kuliko chombo kinapokwenda hapa kinakwenda chini zaidi. Kwa hivyo sifa za maji mbalimbali, ukitizama salinity, uchumvi wake, ukitizama kathafatu, density yake, ukitizama pressure yake, ukitizama temperature yake, ukitizama hata aina ya living things vyenye uhai, vitu vyenye uhai vinavyoishi huku na huku tofauti, bahari mbili. Ikasema Sheikh Abdulaziz Zindani, chombo hichi kikenda 1969 mambo haya, ikawa katika chombo kile kimekuja katika maji, wanatazama sifa za maji huku, wakatazama upande huu sifa za maji huku, zinakhtilafiana. Wakaja wakenda kidogo huku na kwenda kidogo mpaka wakafika pahala kati, wakiteremsha zana zao kucheki maji ya huku tofauti na kucheki maji. Akasema sasa hivi hapa tuko katika pahala ambapo penye mpaka baina maji mawili. Wakatazama maji haya tatu ni thin film of water, maji membamba haya ndio yenye kuzuia hajiz, ni kizuizi cha kuzuia huko huko kusichanganyike. Subhanallah. Ikawa wanatizama wanacheki hata aina ya wanyama wanaoishi huku, living things wanaoishi bahari ya huku tofauti na huku. Subhanallah, aina ya murjan na nini coral zilizokuwepo huku pia tofauti. Katika uchunguzi huo akasema kwamba hii dalili ya kuthibitisha maneno ya Mtume sasa aliyosema na si yake bali ya Allah subhanahu wa ta'ala, maraja al-bahraini yaltaqiyan bainahuma barzakhun la yabghiyan. Na tunaposoma haya inabidi twende katika aya mbili muhimu sana, aya moja katika Surat Fatir na aya pili katika Surat Al-Furqan. Aya hizi hueleza maneno kama haya. Aya 12 ukienda katika Surat Fatir, aya 12 Surat Fatir, utaona Allah anasema nini? Wama yastawi albahrani hadha adhbun furatun sa'ighun sharabuhu wa hadha milhun ujaj wa min kullin ta'kuluna lahman tariyan wa tastakhrijuna hilyatan talbasunaha wa tara alfulka fihi mawakhira litabtaghu min fadlihi wa la'allakum tashkurun. Aya hii ya 12 Surat Fatir, wama yastawi albahran, na bahari mbili haziwi sawa. Maji yepi haya mawili? Aina gani za maji? Hadha adhbun furat, haya ni matamu furat, matamu yenye ladha. Saighun sharabuhu, saighun sharabuhu, saigh bimaana nini? Yanateremka, yanaburudisha katika shingo yanapoteremka. Maji ya kunywa kwake mazuri. Kule katika sura Ibrahim sijui yatajarrauhu wala yakadu yusighu, anakunywa tone tone na wala hayapiti katika nini maji. Si anataka maji motoni, kwa aliyadhu billah, Mwenyezi Mungu atuepushe nayo. Yatajarrau, anachukua jura jura, kwa dozi, kwa drop kidogo kidogo, wala yakadu yusighu, wala hayapiti hata kupita. Sasa maana yusighu hapa maana nini? Kule kupita kwa urahisi katika shingo. Saighun sharabu, unatamani unakunywa, unaona hichi kidakatonge kinatikisika, kinakuja mbele na poto poto. Wakati huo jua kali limekupata siku nzima Ramadhani, unafika magharibi unapapia tu maji. Saighun sharabu unaipata maana Saighun sharabu, maji yake matamu yateremka tu katika koo. Saighun sharabu wa hadha milhun ujaj. Na maji ya pili na haya milhun machungu, Ujaj bimaana ni malih, machungu tabu hanywiki yani. Lakini anasema wa min kullin, na kutokana na bahari zote mbili hizi, taakuluna lahman tariya, mnakula nyama mpya fresh, hazijatoka katika friji wala haziharibika, haijaoza bado, fresh. Samaki akioza usimtupe, mtie nini viungo, sio mtie viungo mkaushe hapo, lakini hapa hao fresh, tazijan tariyan, bimaana nini? Mnakula wa min kullin, na kutoka maji yote mawili, maji matamu, samaki kwa maji matamu, wa min kullin, na kutoka maji yote mawili, taakuluna lahman tariyan, mnakula nyama mpya safi isiyochacha isiyoharibika isiyooza. Watastakhrijuna hilyatan, na mnatoa hilya, mapambo, huli, hilya, ornaments kama wanavyosema, mapambo kama lulu na marjan. Kule ndo tatuelezea yakhruju minhuma al-lu'lu'u wal marjan, yakhruju, anatoa maraja al-bahrain yaltaqiyan, yanakutana maji mawili haya yanapokwenda na kuingiliana, lakini hayachanganyiki. Bainahuma barzakh, kwa sababu bainahum na barzakh, kizuizi, la yabghiyan, hayachanganyiki. Na kauli hii barzakh bimaana tunajua hayati barzakhia, maisha ya barzakh ni maisha ya dhiki ya tabu, yanakupeleka kutoka mirhala ila mirhala, kutoka stage fulani kwenda stage moja ya pili. Basi kile njiani barzakh ni hybrid period, ni time ya nini, ya baina ya huku na huku, barzakh. Kwa hivyo hapa ni ya kati baina huku na huku, Bainahuma barzakh yani hajiz, hajiz iliyokuzuia siingie peponi au isikupeleka motoni, hiyo barzakh, kaburi, Bainahuma barzakhun la yabghiyan. Kwa hivyo hapa watastakhrijuna hilya, na mnatoa ndani yake mapambo. Mapambo yenyewe ni lulu, pearls, gemstones, lulu, hilya, mapambo. Neno hilya kama ilivyokuja katika aya au katika aya sura Zukhruf, sijui wapi, au man yunasha fil hilya, je, yule ambaye alieleleka katika mapambo mapambo, yani wanawake nafsi albanat, katika zina wa neema wa nuuma na ulaini na wepesi, atakuwa sawa sana mtu mwanamume alikuwa hapa inatumika nini, yunasha fil hilya, amekulia na kuinukia katika hali kama ile ya ulaini na neema na mapambo na nini. Kwa hivyo hilya hapa, watastakhrijuna hilyatan, na mnatoa mapambo, talbasunaha, mnayavaa, watara alfulka fihi, na unaona ndani yake alfulk, vyombo, marikebu, mawakhir. Hapa mawakhir yakenda huku na yakirudi, muqbil wa mudbir au nini. Wengine wakasema vyombo vinakwenda kaskazini, vyombo vingine vinakwenda kusini, vyombo vinakwenda mashariki, vingine vinakwenda magharibi, mawakhira vinakwenda. Wengine wakasema la, mawakhira yani anapokata maji, kifua cha chombo kinapopiga maji kainuka kapiga na maji, mawimbi yakagawanyika huku na huku, ile maana mawakhir nakata maji, au kwenda joshi fulka fiha mawakhir. Nataka imana mawakhir ingie, litabtaghu min fadlihi, ili mtafute fadhila zake. Tafuta fadhila zake. Vyombo vinakwenda kwa uvuvi, vyombo vinakwenda kwa kuzamia lulu. Zamani ndo njia riski, sehemu za Gulf zote zile, musimu wa miezi mitatu minne wanakwenda zao baharini, wanakwenda kuzamia lulu, wakirudi wakuja lulu, lulu ile inaendesha season nzima mpaka mwaka mwingine unapokuja, wakati tayari lulu zilishapea, zishakuwa tayari kwenda kuzamiwa, na kunini. Hapo umeona lulu hizi pearls, lulu hizi za ghali kabisa hizi, ndio watu neema kubwa Al-Khalij hapa lulu wamebadilisha, hao zamia lulu hao wanazamia kwenda kusafisha nini makaro. Astaghfirullah, tunaharibu maana ya lulu. Kwa hivyo hapa nini, litabtaghu min fadli, kuzamia lulu, kwenda kuvua, kwenda kupata fadhila zake, vyombo vyenye kuchukua usafiri wa vya bidhaa na kuchukua binadamu kuwasafirisha. Haya yote katika kutafuta fadhila za Mwenyezi Mungu, litabtaghu min fadlihi wa la'allakum tashkurun, asa mkapata kushukuru. Hii ni aya nini? Aya ya 12 Surat Fatir inatupa maana ili tuporudi tena katika Maraja al-Bahrain yaltaqiyan, tutakuwa tumeshaitia tumesapoti na maana katika aya hii. Sasa hivi tunakwenda katika Surat Al-Furqan aya 53. Surat Al-Furqan aya 53 inasema hivi: وهو الذي مرج البحرين هذا عذب فرات وهذا ملح أجاج. Hapa imepungua ile saighun sharabu, yanateremka tu yanaburudisha. وهو الذي مرج البحرين هذا عذب فرات وهذا ملح أجاج وجعل بينهما برزخا وحجرا محجورا. وهو الذي، يعني الله، وهو الذي كما تبون katika tabaraka almulki huwa alladhi wala yeni bambai na yeni ambaye, ina maana kuna huwa alladhi chungu zima kabla yake. Hatupo katika kuelezea sifa za Mwenyezi Mungu hapa. وهو الذي أرسل الرياح بشرا بين يدي رحمته وهو الذي جعل لكم الليل لباسا والنوم سباتا إلى آخره. Lakini hapa tuko katika maudhui yetu ambayo ina connect na aya yetu ya Surat Ar-Rahman. Wa huwa alladhi maraja al-bahrain, na ni yeye ambaye alizipeleka bahari mbili. Hadha adhbun furat, aina ya mwanzo hii tamu mno, adhbun furat. Wa hadha milhun ujaj, na hii ya chumvi chungu, milhun ujaj, chungu. Ile neno ujaj bimaana maji yalikuwa ya chumvi ya chungu. Katika Sura Al-Waqi'a tunaposoma kule, afara'aytumul maa alladhi tashrabun, je, mnayaona haya maji ambayo mnayanywa? Antum anzaltumuhu minal muzni am nahnu almunzilun, ni nyinyi mlioteremsha kutoka mawinguni au sisi ndio wenye kuyateremsha? Lau nashau ja'alnahu ujaja, lau tungelipenda tungelifanya maji ya chumvi yasiyonyweka. Falaula tashkurun, basi amshukuru. Kwa hivyo neno ujaj ni maji ambayo yasiyonyweka, kwa hivyo ni kwa ujaji kwa sababu yote na kwa hivyo maji ya mvua ukinywa utaona the purest water, maji yaliyokuwa safi kabisa yasiyochanganyika na chemicals zozote, ni maji yaliyopatikana kutokana na nini? Kushuka kwa mvua baada ya jua kali kupandisha maji ya bahari na mito yalikuwa juu juu, kwa jua kali yanageuka vepa, mvuke unapanda juu, unaingia kwenye mawingu, yanapokul yakawa baridi, Mwenyezi Mungu yateremsha tena kwa ni mvua, lakini yashapita stage ya vepa, stage ya mvuke, ambayo mvuke haya haichukui chemicals chochote chochote, salts zozote, isipokuwa maji safi tu, hydrogen na oxygen. Kwa hivyo yanapoteremka na kwa safi kabisa maji haya. Tazama rehma ya Mwenyezi Mungu kwamba anawasha yanashuka kwenye ardhi, halafu ardhi maji yanapoteremka kila zake chini deep, halafu yakachanganyika na kuyayusha baadhi ya salts, chumvi chumvi zilizokuwemo katika ardhi, yakaingia pande yake, yakawa maji salihun lishurb saighun sharabu, maji yananyweka. Lakini kunywa maji, kinga maji ya mvua alafu unywe, hayana nini, lazima kuwa treated. Hata maji wakati mwingine haya tunaokunywa tunaotengezewa na serikali mara nyingi yanakuwa treated kutoa ugonjwa uliokuwa ndani yake, wanatia chlorine kwa ajili ya sababu chunguzi na baadhi ya salts ambazo zinahitajika katika mwili. Kwa hivyo kwa darasa si kwamba ovyo ovyo, tunatiwa kwa hikma kubwa na ujuzi mkubwa, hata tunakunywa maji haya ambayo ni salihun saighun sharabu, yananyika. Kwa hivyo hapa wajaala bainahuma barzakhan, na akaweka baina yao kizuizi, kinga, barzakhan, Wa hijran, barzakh, hijr, hajiz, yote maana moja takriban, lakini ahli lugha wanakuchambulia kila moja wakaweka baina yao barzakhan wa hijran, vizuizi vya aina mbili vizuizi vya aina mbili, hata nini kuzuia kabisa sichanganyike, wallahu alam kwa sababu itumike ingelitosha barzakhan bas, lakini wa hijran mahjura, na kizuizi kizuiacho, bila shaka pataka chujio mbili, kama wenye kuuza maji ya miwa wakishakamua maji yale wanakuwekea chujio mbili pamoja, sio chujio mbili, moja anachukua takataka na moja anachukua za chini, bakia ndogo ndogo, unapata maji safi ya kunywa. Hijran mahjura, hijran mahjura, kizuizi kizuiacho. Kwa hivyo hapa kutokana na aya hizi mbili kwamba maji mawili yanayokutana na hikma ya Mwenyezi Mungu kufanya hivi kutuonesha uwezo wake mkubwa na rehema zake juu yetu sisi, ili tupate yale maji ambayo tunahitajia. Watu katika baadhi ya nchi kama huko katika Mediterranean Sea, watu wa Egypt, Sheikh Dr. Salman Auda alikuwa anasema kwamba nimeuliza watu wa Misri kuhusu yale maji, anasema tunakwenda tunachota maji tunayajua yako wapi maji matamu katika maji machungu ya chungu katikati ya bahari. Kadhalika amesikia kwamba hata watu wa Bahrain siku wanapokuwa wanahitajia maji wanakwenda baharini hata kuchukua maji matamu. Subhanallah, hii dalili ya kwamba inatufahamisha kwamba hii aya inatuambia mambo ambayo la ilmu ya karne 14 nyuma zilizopita wala karne 10 wala ngapi nyuma, bali miaka mingi iliyopita watu walikuwa hawajui, lakini hivi sasa kwa uchunguzi mkubwa unaofanya wanaona sidq hadha alkalam, ukweli wa maneno haya, maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Maraja albahrain yaltaqiyan, maji ya aina mbili yanapokutana yenye tofauti physical features zake, khasais fiziaia, density, salinity, pressure, temperature, zote hizi, hata wanyama wanaoishi katika sehemu hizi tofauti huku na huku, wakakuta kwamba bahari hizi jua kwa zina sifa zake, lakini hazichanganyiki. Hawajiz maia, hivi vizuizi vinakuwepo barzakh, vinazuia maji, na haya yapo katika kila bahari ulimwengu mzima, katika seas and oceans zote, unapokutana maji mawili fi kulli albihar wal muhitat, seas and oceans zote, utakuta yanapokutana maji mawili pale pale utaona kwamba nini, kuna hajz, hajzin mania, yenye kuzuia kabisa yasichanganyike kabisa na kutokana, hebu imagine nguvu za maji, dynamic force, mechanical force inakuja na maji huku na huku, halafu kuna hajizi, nguvu zake za kuweza kuzuia zisichanganyike zikaharibu features za huku na huku, sifa za huku na za huku. Hikma kubwa kwa Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo hapa kuonesha utukufu wake Mola Subhanahu wa Ta'ala. Na Mwenyezi Mungu alipokuwa hataki kwamba ya huku asichanganyike na huku na ya huku asichanganyike na huku, na kila moja kaipa sifa zake, ili maji ya huku yasifisidi na kuharibu sifa za huku, ikawa kila moja ina kazi yake iliyokusudiwa na Mwenyezi Mungu, kila moja inatoa faida yake anapopenda Mwenyezi Mungu kwa ajili ya maslaha binadamu na kwa ajili ya maslaha viumbe vinginevyo. Naam. Kwa hivyo hapa katika kuonesha neema moja lika kubwa, fa bi ayi alai rabbikuma tukadhiban, neema gani basi mnakanusha? Wala bishaiin min ni'amika rabbana nukadhib, wala kuna hata chochote katika neema zako tunakadhibisha. Falaka alhamd, alhamdu laka ya rab. Kwa hivyo hapa tunaona kwamba rehema kubwa kama alivyosema Al-Qurtubi, Al-Imam Qurtubi, waja'ala baina al-bahrain hajizan mani'an min qudratihi lialla yakhtalitu al-ujaj bil-'adhb, amejalia baina bahari mbili kizuizi chenye kuzuia kabisa kwa kudra yake, ili yasichanganyike al-ujaji bil-'adhb, maji ya chungu, maji machungu na maji matamu.
Kwa hivyo hii barrier, hajz, barzakh muhimu sana wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Nani alikuwa akijua jambo kama hili? Kwa hivyo yakhruju minhum al-lu'lu wal-marjan, yakitoka kutokana na maji yote mawili, yakitoka kutokana na maji yote mawili, yakhruju minhuma al-lu'lu, lulu, wal-marjan na marjan. Lulu pearls, gemstones hizi ambazo zinatoka katika nini? Wanazamia lulu, wanakwenda kutoa, wanakusanya nini, makombe haya, sio, ambao wakifungua wakifunua ndani yake mna lulu. Na hii ndio kazi kubwa ilikuwa zamani kabla petroli kupatikana nchi za Khalij katika 60s, kabla hapo 50s na 40s na nini, wangapi wakitoka katika majazi yao miezi mitatu wanangojewa siku wanaporudi kwa shangwe, nani yupo, nani yupo, alhamdulillah, alhamdulillah. Kuna wanaozama huko wakafa katika bahari. Maisha magumu wakiishi wenzetu wa Khaliji hao katika maisha yao zamani, wakipata tabu sana katika kula yao, katika kufanya kazi zao siku za kuzamia lulu, musimu wa lulu, ghos fi lulu, walikuwa wanateseka sana. Ukisoma habari hizi na ukitazama wazee waliobakia mpaka hivi karibuni walikuwa wakiishi miaka ile, walikuwa wamefanya kazi hizo, utaona namna gani miili yao yote mishipa mitupu ya nguvu, hakuna yule mwenye kitambi ila wa vijana wa kisasa waliozoea gari na maesina. Lakini wa zamani kila mmoja utamwona mtu miaka 85 sasa hivi 90, kwa zamani alikuwa akizamia naye, akikuelezea utaona ajabu namna gani shida alikuwa akipata. Yakhruju minhum al-lu'lu wal marjan. Na hapa tunaambiwa wanatoa kutokana na maji haya lulu na marjan. Kule hilya talbasuna na lahman tariya. Lahman tariya kitu gani? Samaki, pweza, ngisi, nini, chaza, vyakula vyote hivi vya fresh taria wanapata. Na mapambo ndio nakuja nini? Lulu wal marjan. Na lulu taban ni kitu ambacho kilikuwa ghali sana, lakini soko la lulu lote limeharibiwa na Wajapani walipoanza kufanya lulu sinai, artificial pearls, wakaja wameharibu soko lote. Unaiona lulu ya uongo, huwezi kutofautisha baina lulu ya uongo na kweli, ikawa soko lote limeharibika. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ufasadi huu wa kuleta udanganyifu wa kufanya lulu ya uongo imekuja wakati Mwenyezi Mungu amewajalia hao wasikie riziki yao, masdar riziki, njia za misingi za kupata riziki ilikuwa lulu na uvuvi basi, lakini imekuwa tena nini, imekuja petroli ikawa imewainua tena. Anasema mmoja ana duka kule Dubai, anasema siku moja wameingia Machina fujo, kundi kubwa, akasema leo nitafanya kazi. Yeye anauza tasbihi hizi, kila aina ya tasbihi. Anasema wameingia wametizama tizama huku na huku na huku, akasema leo nitauza leo. Basi wakatizama wakatizama, hata picha hajapiga, wanazungumza wenyewe, wakatoka. Akasema haijafika wiki bwana, ndege iliyokuja imejaza matasbihi kama zile zimejaa sokoni, bei alikuwa akiuza za ghali za lulu ni zote zimekaa zimekalia, zimejaza sokoni lulu ya uongo. Machina wameharibu soko. Kwa hivyo ukitizama hivi vitu vya udanganyifu imeharibu soko la natural lulu, la natural pearl. Subhanallah, subhanallah. Na tutasimama katika aya hii, yakhruju minhum al-lu'lu'u wal marjan. Marjani ni aina corals ambayo wanatumia katika ornaments, katika nini, katika mapambo, na vitu viwili hivi vimetajwa, na akasema yakhruju minhuma, kutokana na bahari zote mbili. Je, katika fresh water, maji matamu inapatikana pia? Wanasema naam, ziko fresh water pearls. Lakini watu wa zamani walikuwa wanahisi kwamba hakuna, wanasema la, maana haiwezi, haiwi kitu ikiwa maji ya bahari ndio yako zaidi kuliko maji matamu, ikitumika kwa minhuma kasdi ile maji ya bahari tu, hata ikiwa haipatikani huku, Kwa sababu lugha hii hutumika katika Kiarabu, kama iko aya inasema ni ya ma'shara aljin, ya ma'shara aljinn wal ins, wanaambia wote wawili, alam ya'tikum rusulun minkum, hajakujieni mitume kutoka kwenu. Na hayo inajulikana kwa binadamu tu, mitume sio kwa jini. Jini wanatakiwa kufuata yale kuja kwa ins. Kwa hivyo imetumika watu wawili kwa sababu ya kufuata, lakini hasa inayopatikana kwa rusul min al-ins faqat. Kwa hivyo lugha kama hii katika Kiarabu hutumika sana. Yakhruju minhuma, walipokuwa hawajui kwamba katika fresh water inapatikana pearls, walikuwa wakisema ikiwa haipatikani basi haiharibu maana, kwa sababu inaweza kutumika yale maji mengi zaidi kwa yote mawili, yakhruju minhuma, lakini haiwezi kuhitaji hivyo ikawa siwe na nini, bila shaka hupatikana huku na huku, lulu wal marjan. Fa bi ayi alai rabbikuma tukadhiban. Wa bihadha naktafi wallahu a'lam. Subhanakallahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa ant astaghfiruka wa atubu ilaik.